زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Insha Allah, kwa siku nyingine tutaanza darsa zetu za baada alfajiri tukisoma kitabu Safinatun Naja, kitabu cha fiqhi, kisha baadaye tuingie katika Taalimul Mutaallim, tujifundishe zile adabu za mwanafunzi kusoma, na sisi angalau Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Aqallul haidhi, uchache zaidi wa hedhi, yaumun ni siku, wa lailatun, na usiku. Wa ghalibuhu, na aghlabi yake, sittun, ni siku sita, au sab'un, au siku saba. Wa aktharuhu, na wingi wake, 15 yauman, ni siku 15, bilayaliha, kwa masiku yake. Wa aqallu tuhuri, na uchache zaidi wa tohara, baina haidhataini, kati ya hedhi mbili, 15 yauman, ni siku 15. Wa ghalibuhu, na aghlabi yake, 24 yauman, ni siku 24, au 23 yauman, au siku 23. Wala hadda, wala hapana sehemu ya hapa, biaktharihi, kwa wingi wake. Wa aqallu nifasi, na uchache zaidi wa nifasi, maddatun, ni kigawanyiko moja. Wa ghalibuhu, na aghlabi yake, 40 yauman, ni siku 40. Wa aktharuhu, na wingi wake, 60 yauman, ni siku 60.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. A'dharu salati, nyudhuru za kuchelewesha swala, ithnani, ni mbili. Annaumu ni kulala, wanisyanu na kusahau. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu salati, sharti za swala, thamaniyatun, ni nane. Taharatul hadathaini, ni kutahirika na hadathi mbili. Wataharatu, na kutahirika, ani najasati, na najisi, fi thaubi, katika nguo, walbadani, na kiwiliwili, walmakani, na mahali pa kuswali. Wasatru laurati, na kustiri tupu. Wastiqbalu lqiblati, na kuelekea qibla. Wadukhulu lwakti, na kuingia wakati. Walilmu, na kujua, bifardhiyatiha, kwa ufaradhi wake. Wa alla ya'taqida, na asiitakidi, fardhan, faradhi yoyote, min furudhiha, kutokamana na faradhi zake, sunnatan, kuwa ni sunna. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. A'dharu salati, nyudhuru za swala, ithnani, ni mbili. Annaumu ni kulala, wanisyanu na kusahau. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu salati, sharti za swala, thamaniyatun, ni nane. Taharatul hadathaini, ni kutahirika na hadathi mbili. Wataharatu, na kutahirika, ani najasati, na najisi, fi thaubi, katika nguo, walbadani, na kiwiliwili, Walmakani, na mahali pa kuswali. Wasatru laurati, na kustiri tupu. Wastiqbalu lqiblati, na kuelekea qibla. Wadukhulu lwakti, na kuingia wakati. Walilmu, na kujua, bifardhiyatiha, kwa ufaradhi wa swala. Wa alla ya'taqida, na asitakidi, fardhan, faradhi yoyote, min furudhiha, kutokana na faradhi za swala, sunnatan, kuwa ni sunna. Someni hizo,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. A'dharu salati, nyudhuru za swala, ithnani, ni mbili. Annaumu, ni kulala, wanisyanu, na kusahau. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu salati, sharti za swala, thamaniyatun, ni nane. Taharatu hadathaini, ni kutahirika kutokana na mbili. Wa taharatu anil najasati, kutokamana na najisi, fi thawbi, katika nguo, wal badani, na mwili, wal makani, na mahali. Wasatru aurati, na kustiri tupu, wastiqbalu qiblati, na kuelekea kibla, wa dukhulu alwaqti, na kuingia wakati, wal ilmu, na kujua, bifardhiyatiha, kwa faradhi wake, wa alla ya'takida, na wala sitakidi, fardhan, faradhi yoyote, min furudhiha, kutokana na faradhi zake, sunnatan.
Someni tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. A'dharu salati, nyudhuru za swala, ithnani, ni mbili. Annaumu, ni kulala, wanisyanu, na kusahau. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu salati, sharti za swala, thamaniyatun, ni nane. Taharatu hadathaini, ni kutahirika kutokana na mbili. Wa taharatu, na kutahirika, anin najasati, kutokana na najisi, fi thawbi, katika nguo, wal badani, na mwili, wal makani, na mahali. Wasatru aurati, na kustiri tupu, wastiqbalu qiblati, na kuelekea kibla, wa dukhulu alwaqti, na kuingia wakati, wal ilmu, na kujua, bifardhiyatiha, kwa faradhi wake, wa alla ya'takida, na wala sitakidi, fardhan, faradhi yoyote, min furudhiha, kutokana na faradhi zake, sunnatan.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. A'dharu salati, nyudhuru za swala, ithnani, ni mbili. A'dharu salati, nyudhuru za swala, nyudhuru za kuchelewesha swala, sio nyudhuru za kuacha swala. Tumefahamiana? A'dharu salati ni nyudhuru za kuchelewesha swala, sio nyudhuru. Hakuna udhuru wa kuacha swala, lakini kuna udhuru wa kuichelewesha swala. Mnafahamu vizuri? Tusije tukaelewa kama adharu salati ni nyudhuru za kwamba mtu aweza akaacha swala. Hakuna udhuru wowote wa kumfanya mtu aache kuswali. Hata mtu akiwa mgonjwa namna gani, hawezi kuinuka, pia aweza akaswali na haya macho haya, kama ilivyokuja katika mafunzo. Tufahamiana? Hawezi kusimama, ataswali kwa kuketi. Lakini kwamba kuna udhuru ukikupata wewe acha swala kabisa, udhuru hizo wamepata wanawake peke yake. Tuliobakia utaswali kwa namna yoyote. Kwa hivyo tukisema adharu salati, twasema adhari za mtu kuchelewesha swala. Hatuzungumzi adhari za mtu kuacha swala. Ikiwa ni adhari za kuacha swala hakuna, zilizoko ni adhari za kuchelewesha. Adharu salati, nyudhuru za kuchelewesha swala, ithnani, ni mbili. Na tukiambiwa ni udhuru, maana yake ni kuwa kile kipindi ambacho udhuru umepatikana, huyu mtu huwa haandikiwi madhambi. Udhuru wa kwanza asema annaumu, ni kulala. Udhuru wa kwanza annaumu ni kulala, na sote twajua maana ya kulala. Lakini ni wakati gani atakayelala akichelewesha swala haandikiwi madhambi, na ni wakati gani atakayelala akichelewesha swala ataandikiwa madhambi?
Kwanza kabisa, ukimwona mtu amelala na wakati wa swala umefika, yatakikana mtu yule umwamshe, na tutakuja kuzungumza pia kati ya wajibu wa kumwamsha na sunnia ya kumwamsha. Mtu yoyote akilala kabla ya wakati wa swala au akalala ndani ya wakati wa swala, lakini yuwajua kuwa ataamka apate wakati wa swala, basi mtu kama huyu akiamka na wakati umetoka haandikiwi madhambi. Mtu amelala, tuanze na mfano wa kwanza. Umelala saa 5. Umelala saa ngapi? Saa 5. Ukija ukishtukia alasiri imeingia, imani yako wewe ni kuwa utaamka saa 8, saa 7 utaswali, lakini umelala saa 5, ukija ukiamka alasiri imeingia. Huyu haandikiwi madhambi kwa sababu ule usingizi ni udhuru, na mbali na kuwa ni udhuru, amelala kabla ya wakati wa swala. Twende mtu wa pili, amelala ndani ya wakati, adhuhuri ishaadhiniwa, na adhuhuri wakati wake alhamdulillah ni mrefu kidogo, si ndio? Saa 6:30 au saa 7 kasorobo wakati umeingia, mtu akajibwaga akalala, lakini mwenyewe yuwajua, mimi nikilala saa hizi kawaida ya usingizi wangu mimi ni nusu saa tu nishamka. Kwa hivyo ingawaje kumeadhiniwa, lakini najibwaga nilale, mimi nina hakika ikifika saa 8 kamili mimi niko macho, wakati bado uko. Lakini kwa siku hiyo ulipolala, ulipoamka alasiri ishaingia, utahesabiwa kama ni udhuru. Tumeelewa mifano miwili hii. Umelala kabla ya wakati, ukiamka wakati umetoka. Umelala ndani ya wakati, lakini mwenyewe wajijua kwamba kawaida yangu usingizi wangu ni wa nusu saa, ni wa dakika 40 tu. Kwa hivyo mimi nina hakika ikifika saa 8 itakuwa nimeamka. Lakini kwa siku hiyo ukapita, mwanadamu, si ndio? Siku hiyo kwa bahati mbaya ukapita, ukiamka alasiri ishaingia. Huo ni udhuru ambao wazingatiwa katika masala ya swala. Mwanadamu huyu kwa hii mifano miwili tuliyopiga, wanasema hapati madhambi kwa kuichelewesha swala ya dhuhuri, kwa sababu ule usingizi ulikuwa ni udhuru wa kihakika. Kwa hivyo akiamka atatawadhi, ataiswali ya dhuhuri kwamba ni qadha, kisha baadaye aswali na alasiri kuwa yuwaswali ada. Ya kwanza tumeifahamu. Mwingine amelala, tutachukua mfano mwingine sasa. Mwingine amelala ndani ya kabla ya wakati, mwingine amelala ndani ya wakati, sio nje ya wakati. Mwingine amelala ndani ya wakati. Na yajijua kwa mimi nikilala usingizi wangu ni usingizi wa pono. Mnajua pono katika wanyama ambao wasifiwe kwa kulala, kuna mmoja aitwa pono, maana yake akilala huyo hata ukamfanya nini haamki. Na wako baadhi ya watu sampuli hiyo. Kuna baadhi ya watu hasas, akilala kijiko tu kiamka pap ashashtuka, si ndio? Na kuna watu wengine hata nyumba ikavunjika pia. Kuna wengine akilala usikaja pale ukakibeba kile kitanda kile ukakibeba ukamweka juani akapigwa na jua na mwenyewe apiga makoromo. Mtu amelala ndani ya wakati, na wakati yuajijua yeye ni mtu mwenye usingizi mzito, yuwajua kwamba mimi nalala na kulingana na usingizi wangu nikilala mimi siamki sasa. Tofahamiana? Adhuhuri ishaadhiniwa, badala ya kuswali kwanza alale, yeye akaanza nini? Kulala. Wakati yeye mwenyewe ajijua akilala gea ya kwanza ni baada ya masaa 4. Yani hapo ndio iweke ile gea ya kwanza. Mtu kama huyo atapata madhambi, kwa sababu maadamu ajijua usingizi wake uko namna gani, ilikuwa ni kwanza aswali sawa, ndio alale. Lakini maadamu amelala mpaka wakati wa swala ukatoka, Basi mtu kama huyu atapata madhambi. Zimeeleweka nafikiri hizi. Tumeelewa ni wakati gani ukilala wakati wa swala ukipita upate madhambi, na tumejua ni wakati gani ukilala wakati wa swala ukipita utaandikiwa madhambi, si ndio? Tumesema ni sunna umwamshe mtu aliyelala, lakini ni nani huyu? Ni yule aliyelala kabla ya wakati, mtu ambaye amelala kabla ya wakati wa swala. Tumefahamiana? Wakati wa swala ukafika na ukaona huyu huonekana na usingizi mzito, ni sunna umwamshe. Aliyelala ndani ya wakati wa swala na ukaona wakati waelekea kumalizika na bado amelala, ni wajibu umwamshe. Usipomwamsha wewe utapata madhambi. Antum mai ya shabab. Tarudi nyuma, yule aliyelala saa 5 akavuta usingizi mpaka ilipofika saa 8 na ukaona saa wakati waenda huu na huyu bado anlala, huyu ni sunna umwamshe. Maana yake usipomwamsha hupati, ukimwamsha utapata thawabu, usipomwamsha hupati madhambi. Ni sunna. Lakini yule aliyelala baada ya adhana, ukaona wakati wa swala waenda haja swali, na wewe wajua huyo haja swali, basi ni lazima umwamshe ili aswali. Kama hukumwamsha yeye atapata madhambi kwa kule kuchelewesha swala, kuitoa nje ya wakati, na wewe utapata madhambi kwa hukumwamsha. Tumeelewa wakati gani ni lazima tuamshane na wakati gani ambapo si lazima tuamshane. Kwa hivyo huu ndio udhuru wa kwanza. Udhuru wa kwanza wa mtu kuchelewesha swala tumesema ni annaumu, ni kulala. Udhuru wa pili wa mtu kuchelewesha swala annisyan, kusahau. Wanisyan na nini? Na kusahau. Mtu amesahau kabisa kwa wakati wa swala umeingia, amesahau tamaman. Na kusahau ni sifa ya mwanadamu, pia naye hataandikiwa madhambi. Ina amesahau, tujalie ala sabili mithal, tupige mfano, ni kipindi ambacho ni kipindi cha mvua, ni mawingu tu yametanda, huoni jua, hauna saa mkononi ya kusema saa 7. Hadhir ya shabab, ukija ukitahamaki, ukimwona mtu mwenye saa, ukimuuliza ni saa ngapi, akwambia ni saa 11. Umesahau kabisa, alisa kadhalika, kwamba wakati wa dhuhuri ilikuwa huandikii madhambi kwa kipindi kile ambacho umesahau. Utakapokumbuka utatawadhi, utaswali ile ya dhuhuri kwamba ni qadha, uswali alasiri kwa ni ada. Lakini hapa kuna sharti. Sharti iliyoko ni kwamba huko kusahau kuwe kumesababishwa na kitu ambacho si haramu. Ikiwa huko kusahau kumesababishwa na kitu ambacho ni haramu, utapata madhambi. Tofahamiana na mashekhe? Huko kusahau kumesababishwa na kitu ambacho si haramu. Swala imeingia na mimi najua kwamba huu ni wakati wa swala ya dhuhuri, wakati wa swala umeingia, sijasahau, lakini nikashika kitabu nikawa natwalii mwenyewe nikijua si wakati bado huko, lakini masala niliyoyaingia ilikuwa ni masala matamu, ni masala ambayo nayapenda, ni masala ambayo ulikuwa nayatafuta kwa siku nyingi. Ulipozama kwenye yale masala ukazama bilkullia mpaka ukaisahau swala. Kutwali kitabu ni haramu? Si haramu, si ndio? Kwa hivyo nisiani ile imesababishwa na kitu ambacho ni halali, huandikiwi madhambi. Lakini ikiwa kusahau huku kumesababishwa na kitu ambacho ni haramu, utaandikiwa madhambi. Tufahamiana? Kwa mfano swala imeingia dhuhuri, ukapita mahali ukaona watu wabeti. Si mnajua kubeti? Maanake na kubeti ni haramu. Ikiwa baadhi yenu hapa mwabeti, kubeti ni kamari ile. Ikiwa baadhi yenu nyinyi mko kwenye mambo ya kubeti beti, basi wacheni kubeti beti, sawa? Ni haramu. Wafahamika kama maneno? Ni haramu, ni haramu kabisa. Ukabeti, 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 ukitahamaki wakati wa swala umetoka. Si betting ni haramu?
Basi kama betting ni haramu, utaandikiwa madhambi kwa sababu kusahau kwako kumesababishwa na kitu ambacho ni haramu. Fahimtum ya shabab? Tumeelewa neno wakati gani kusahau andikiwa madhambi na wakati gani kusahau andikiwa madhambi, si ndio? Tumesema ukisahau na kilichokusababisha kusahau ni kitu ambacho ni halali, tumesema huandikiwe nini? Madhambi. Lakini ikiwa sahau zako zimesababishwa na kitu ambacho ni haramu, tumesema mtu huyu ataandikiwa madhambi. Kwa hivyo nyudhuru za kuchelewesha swala ni hizi mbili, annaumu wannisyan. Ama narejelea, ama katika fiqhi kuwa utakwenda kuona udhuru wa mtu kuacha kuswali, tumesema udhuru huo hakuna. Mwanadamu ataswali, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin. Mwenyezi Mungu ni aabudiwe mpaka mtu mauti yamkute. Muabudu Mola wako mpaka mauti, alyaqin ni mauti, mpaka mauti yakufikie ndio khalas. Lakini kwamba kuna wakati ukifika wewe huwezi tena kuswali, mimi ni mgonjwa, hapana, hapana. Hakuna zaidi ya wale ambao tumewazungumza jana, watu ambao ni daimul hadath. Jana tulikuwa tukimzungumza mwanamke ambaye damu yake haikatiki. Tulimzungumza mwanamume ambaye watokwa na mikojo mara kwa mara. Tulisema hawa hawaswali. Tulisema lazima waswali, ingawaje kuna mipangilio, kuna masharti yake, kuna namna zake, lakini swala ni lazima waswali. Mnaelewa vijana? Kuna zaidi ya watu kwenda katika vita, watu wapigana na makafiri. Kama kuna mtu mahali ambapo alikuwa atakaniwa asiswali kabisa, si ni katika jihadi? Katika jihadi mtaswali. Tufahamiana? Inshallah tukija tukiendelea huko mbele mbele katika vitabu vya fiqh tutakuja kuona salatul khawf. Ikiwa adui yuko mbele yenu lazima muswali. Mtaswali vipi? Kuna namna yake. Ikiwa adui yuko upande ambao kwamba, ikiwa adui yuko upande wa kibla kuna namna yake. Ikiwa adui yuko upande ambao si wa kibla, kibla ni huku, adui wako upande huu. Tufahamiana? Haujaambiwa mahadamu maadui wako huku na kibla ni huku, basi nyinyi msiswali. Kuna namna yake mtaswali. Vita vimeumana, sawa? Vita vimeumana, kata shingo huyo, piga huyu, piga huyo, watu wapigana, damu za mwagika. Wakati wa swala umefika, utaswali. Kama kuna wakati ambao sio kuswali, sina wakati huo. Wewe waonaje warukuu alafu kafiri wa kufuata na upanga? Sasa atakushughulikia vizuri, lakini utaswali. Vipi utaswali? Kuna namna yake, sawa? Huku aswali, huku akinga upanga, huku aswali, huku amkata mtu, huku aswali, huku ajitetea, huku aswali, huku amsukuma mtu, lakini ufanyaje? Mswali. Jamani, huko udhuru kuacha swala hakuna. Tumeelewana? Hakuna. Zilizoko ni adhar taakhiri swala, lakini hakuna adhar tarki swala. Tumemaliza haya masala ya adharu swala. Tuende katika masala ya shurutu salati. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu salati, sharti za swala thamaniyatun ni 8. Sharti za swala, na makumbuka tulisoma huko nyuma kwamba sharti ni ile inayopatikaniwa kabla ya kile kitendo, si ndio? Kuna tofauti ya sharti, faradhi, rukni. Rukni na faradhi zaingiliana. Sharti ni yale ambayo kwamba hupatikaniwa kabla ya swala. Tufahamiana? Shurutu salati, sharti za swala thamaniyatun ni 8. Sharti za kuingia kwenye swala ni hizi 8. Sharti ya kwanza ni taharatul hadathaini, ni kutahirika alhadathaini na hadathi mbili. Sharti ya kwanza ni hii, taharatul hadathaini, ni kutahirika na hadathi mbili. Sharti hii yamaanisha ya kuwa mwenye kuswali yoyote ni lazima awe hana hadathi toto wala hana hadathi kubwa, zote mbili awe hanazo.
Na ikiwa anazo basi ni lazima aziondoshe, imma kwa maji au kwa mtanga kama tulivyotangulia katika masala ya tayammum. Sharti hii ya taharatul hadathaini yamaanisha haiswihi kabisa swala ya mtu ambaye amepambana moja kati ya hizi hadathi mbili. Yaani mtu yuwaswali hali ya kuwa ana hadathi toto, au mtu yuwaswali hali ya kuwa ana hadathi kubwa. Na hadathi kubwa tumesema ni janaba. Ama yule ambaye ni faqidu tahuraini, yule ambaye ni faqidu tahuraini, mtu hana maji na huo mtanga wa kutayamamia pia hakuna, tulisema huyu ataswali ihtiraman lilwaqti, kuheshimu wakati, lakini atakapopata maji au mtanga itamlazimu atawadhi au atayammam, na hii swala airegelee tena upya. Sharti ya kwanza tumeielewa hii ni taharatul hadathaini, ni kutahirika na hadathi mbili, toto na kubwa. Sharti ya pili wataharatu, na kutahirika anin najasati, na najisi, fi thaubi, katika nguo, walbadani, na kiwiliwili, walmakani, na mahali pa kuswali. Sharti ya pili ni hii. Sharti hii yamaanisha ya kuwa mwenye kuswali yoyote ni lazima ahakikishe, mbali na kwamba yeye hana hadathi mbili, toto na kubwa, lakini pia ni lazima ahakikishe kuwa ile nguo aliyoivaa haina najisi, mwili wake mwenyewe hauna najisi, pale mahali anaposwali hapana najisi. Hii sehemu tatu: nguo, mwili, mahali pa kuswali. Mtu lazima ahakikishe hii sehemu zote hazina najisi. Sharti hii ya pili yamaanisha yoyote atakayeswali na nguo yake inayo najisi au mwili wake una najisi au mahali anaposwali pana najisi, swala kama ile haitafanya nini? Haitoswihi, kwa sababu imekosa sharti moja miongoni mwa sharti za swala. Na hii imeeleweka hii. Sharti ya tatu, wasaturu laurati, na kustiri tupu. Wasaturu laurati, na kustiri tupu. Tupu tutakuja kuizungumza huko mbele yako masala yake. Tupu ya mwanamume ni wapi mpaka wapi? Tupu ya mwanamke hurra ni wapi mpaka wapi? Tupu ya mwanamke ambaye ni amatun, kijakazi, ni wapi mpaka wapi? Yako hayo masala huko mbele. Lakini sharti ya tatu ya mtu mwenye kuswali ni aistiri tupu yake. Kuistiri tupu ni kuistiri na kitu gani? Ni kuistiri na chochote ambacho kina jirmun. Jirmun Kiswahili mwaitwa tumbavu. Sijui Kiswahili cha Mombasa yaitwaje, lakini kwa Kiswahili cha Mamburui tuliposomeshwa jirmun ni tumbavu. Kwa hivyo kujistiri ni kujistiri na chochote ambacho kina tumbavu, na kiwe ni kitu ambacho hakionyeshi ndani. Fi majlisi takhatubi, kuonyesha ndani na maanisha zile nguo mwazita transparency zile za mtu akivaa ukimwangalia ndani wamuona. Nguo ambayo mtu afaa kuswalia nayo iwe ni nguo ambayo haionyeshi ndani, fi majlisi takhatubi, tena kwa jicho ambalo ni mu'tadil. Nguo ulioivaa hapo ulipo sikuoni ndani, macho yangu ni macho ya kawaida, si ndio? Na mko mbele yangu tu kuangalia, sikuoni ndani, sioni aura, waweza ukaswalia. Ama ikiwa hiyo nguo uliovaa ni mpaka nivae miwani ndio nitakuona aura, ina maana nimeiona, lakini kwa jicho ambalo ni ghairu mu'tadil, sawa, haihesabiwi. Kwa hivyo nguo ni sharti iwe ni nguo ambayo haionyeshi ndani, lakini fi majlisi takhatubi, na jicho ambalo kwamba twazungumza kuona hiyo ndani iwe ni jicho la mtu la kawaida tu, sio mtu enda akavae mashini humu akikuangalia fulana yuona mpaka ndani, kisha useme hafai kuswalia hii. Sasa wewe huoni na macho ya kawaida, waona na vitu vingine wewe. Sio kama mnaelewa vile ninavyozungumza.
Ama nguo yenye kubana waweza ukaswalia, maadamu nguo ile sio transparency. Nguo ambayo ya kubana, si kuna vile visuruali vya siku hizi vintoka vile, si mwavita visuruali vya nani vile, mkivivaa kisuruali kinkubana mpaka kataka kukivua ni kama mwateta mwapigana dhahir, manake mpaka uishike ivute ifanye hivi. Hadhir ujana wa siku hizi, au mtu enda akavaa kifulana kimembana, nguo inayokubana waweza ukaswalia. Almuhimu kinachokataliwa iwe haionyeshi ndani, hiyo ndio muhimu. Hadhir ya shabab na mfano wake, lakini almuhimu iwe ni nguo ambayo kwamba inayo jirmu. Mtu ambaye wakati wa swala umefika amekosa nguo, maskini. Mtu wakati wa swala umefika amekosa nguo, alichokipata ni kitu kidogo. Tutamwambia asiswali, ataswali, lakini qaddama sawataihi, atatanguliza zile sehemu zake mbili za siri. Manake ikiwa ni kijitambara tu ataficha sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma, basi tena ataswali, na akimaliza kuswali hatoiregelea ile swala, ndio ishapita hivyo. Tufahamiana mashekhe? Giza halitoshi. Giza uweze ukasema mimi sina nguo, lakini siko kwenye giza. Halitoshi giza. Hadhiri ya shabab, basi na mfano wake. Hii ndio sharti ya tatu, wasatru laurati, kustiri tupu. Sharti ya nne, wastiqbalu lqiblati, na kuelekea qibla. Miongoni mwa sharti za swala sharti ya nne ni istiqbalu lqibla, ni kuelekea qibla. Na tulisema kuelekea qibla ni kuelekea ainul qibla, sio kuelekea jihatul qibla. Tuna ainul qibla na tuna jihatul qibla. Tulisema madhhabi yetu alimamu Shafi'i, watu wategemea ainul qibla, hatutegemei nini? Jihatul qibla. Tufahamiana? Kwa hivyo katika sharti ya nne ni mtu aelekee ainul qibla, ile sehemu yenyewe ya qibla ndio mtu aielekee. Sharti ya pili tulizungumza wakati wa nyuma, tukasema mtu kuelekea ainul qibla ni aelekee biwajhihi, ni aelekee bisadrihi. Qibla jamani, huelekewa kwa kifua. Qibla hakielekewi na uso. Qibla si ni huku mathalan, hivi nilivyoelekea mimi ndio qibla kwa mfano. Maadamu kifua changu kimeelekea huku, swala itaswi, hata kama uso wangu waangalia huku, sawa. Lakini qibla ni upande huu, nikaelekeza uso upande huu, lakini kifua chaangalia huku, sijaelekea qibla. Qibla huelekewa kwa kifua, bisadrihi, sio biwajhihi. Twaelewana mashekhe? Ukiambiwa kuelekea qibla ni maanake hichi kifua chako kiwe kimeelekea qibla. Hadhir. Kwa madhhabi yetu ya Alimamu Shafi'i rahimahullah, kuelekea ni ainul qibla na kuelekea ni bisadri, sawa. Kisha vile viungo vingine viwe ni vyenye kufuata. Ya nne, wastiqbalu lqiblati, na kuelekea qibla. Na yako masala atakuja kuyazungumza inshallah wakati mwingine, baadhi ya swala ambazo mtu halazimishwi kuelekea qibla, sawa. Ziko baadhi ya swala ambazo mtu halazimishwi kuelekea qibla, lakini kila swala ambayo hulazimishwi kuelekea qibla utailipa baadaye, ila swala mbili tu, sunna katika safari na swala ya shiddatul khawf, hizi haziregelewi. Lakini sunna yoyote au swala yoyote ambayo umeambiwa huu ni udhuru, huu huwezi kuelekea qibla, tufahamiana, basi ujue utakapokuwa na makini ya kuelekea qibla utailipa. Lakini sunna tu ya safarini huilipi, na ile swala uliyoswali katika shiddatul khawf, huku mwapigana huku Waswali hukuelekea kibla, hiyo pia hailipwi, na inshallah ni masala yatakuja mbele. Kwa hivyo tumesema sharti ya nne ni istiqbalul qibla, ni kuelekea qibla. Sharti ya tano wa dukhulul waqti, kuingia wakati. Sharti ya tano wa dukhulul waqti, na kuingia wakati. Na kuingia wakati ima ni uingie kwa yakini au uingie kwa ijtihadi. Tufahamiana, uwe na yakini kwamba wakati wa swala umeingia, au uwe na ijtihadi kwa wakati wa swala umeingia. Kwa na yakini kwamba wakati wa swala umeingia ni ala sabil mithali, kama ni hizi saa zetu hizi, na una hakika swala yako haitupi majira. Tufahamiana, hii ni yakini. Kuingia wakati wa swala kwa ijtihadi ni kwa mfano, wewe una jogoo wako, huyu jogoo wangu hawiki ila wakati wa dhuhuri. Tufahamiana, hiyo ni ijtihadi. Kwa hivyo wewe mwenyewe umeketi umwangalia jogoo wako, akiwika tu watawadhi wa swali, kwa sababu wajua huyu jogoo wangu. Hiyo ni ijtihadi. Au kawaida yangu mimi nikiamka asubuhi, ala sabili almithal, nikiamka asubuhi nikifanya kazi hii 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 hii, nikienda hapa nikirudi hapa, huwa dhuhuri ishaingia. Hiyo ni ijtihadi. Ina maana ukiamka asubuhi ukifanya yale ambayo ukiyafanya huwa wakati wa swala umeingia, ukimaliza huwa wakati wa swala yako ushaingia. Hiyo ni ijtihadi. Ya sita, walilmu, na kujua bifardhiyatiha, kwa ufaradhi wake. Miongoni mwa sharti za swala ni mtu ajue kuwa swala ni faradhi. Swala faradhi haiswihi kwa mtu ambaye ana taraddud, yani wewe una wasiwasi ya dhuhuri, lakini ya dhuhuri ni faradhi au ni sunna? Hii alfajiri ni faradhi au ni sunna? Haiswihi. Walilmu bifardhiyatiha, ujue kwamba swala nini faradhi. Sharti ya saba, wa alla ya'taqida, asitakidi fardhan faradhi min furudhiha, kutokana na faradhi za swala, sunnatan, kuwa ni sunna. Usitakidi kwamba rukui ni sunna, wala usitakidi kwamba sujudi ni sunna, wala i'tidali ni sunna. Zile furudh za swala au zile arkan za swala ni lazima zote uitakidi kwamba ni lazima. Mimi naitadili vya samia Allahu liman hamida, naitakidi kwamba huku itadili ni faradhi. Utakapokuwa waswali kisha ikifika katika itidali ukasema ah, lakini si faradhi hii, si ndio? Haitoswihi. Tumesoma huko nyuma arkan za swala au bado? Tulisoma katika risala na lakini katika hii safina zitakuja huko mbele. Sharti ya saba, wa an la ya'taqida, na sitakidi fardhan faradhi min furudhiha, kutokana na faradhi zake, sunnatan, kuwa ni sunna. Tumeacha yote kwenu? Tumeacha ipi? Ndio ya mwisho hii, wajtinabul mubtilati. Wajtinabul mubtilati, kujiepusha na yale mambo yenye kubatilisha swala. Sawa, mubtilatu salati, mtu ajiepushe na kila jambo ambalo huibatilisha swala kama ile. Mambo yenye kubatilisha swala ni kama al-aklu, kula ndani ya swala, sawa. Alkalamu amdan, kuzungumza makusudi ndani ya swala. Alwathbatu lfahishatu, mruko muovu. Aldarbatu lfahishatu, pigo ovu, sawa. Thalathu khatawa, zile thalathu khatawatin mutawaliyatin, haraka tatu zenye kufuatana, zitakuja huko mbele, lakini zote hizo uziepuke ndani ya swala. Haya masala leo yameeleweka. Leo tumezungumza nyudhuru za swala na sharti za swala. Kuna swali yoyote haraka haraka? Naam, Uthman,
Swali langu ni hapa kwenye wanakaa na mahali pa kuswali kama hapa. Sasa mfano mswala wangu ama sehemu yangu ya kuswali ni pana, mfano kuanzia pale nikaja nikakuta kwamba sehemu ile pengine kuna ndege ama kuna mnyama amekojelea kule mwisho, lakini naweza swali huku lakini kama ni mdogo mswala.
uweza ukaswali huko. Kama ni mdogo utautahirisha.
Ikiwa ni mdogo utatahirisha, kama ni mahali waweza ukaswali kwa kando, utaswali kando yake. Allahu wa rasuluhu a'lam. Tusomeni naam, naaman.
Swali langu Ustadhi la juzi kuhusu kutayarisha ngozi.
Kuhusu kutahirisha ngozi,
Ulituambia katika kutayarisha ngozi unaweza ukatayarisha na mavi ya ndege ambaye ni njiwa. Sitajua ndege ni najisi. Sasa mbona tutumia najisi katika kutayarisha?
si nilisema mimi juzi kwenye kutahirisha ngozi, niliwaambia baada ile ngozi kuipaka rangi, kuisafisha ile ngozi huwa ina hukumu gani? Naam, si niliwaambia ina hukumu ya nguo ambayo ni najisi, kwa hivyo utaitahirisha tena. Sawa, tumeelewa? Ngozi ukiipaka rangi, ukishakuisua na vile vitu vikali, hayo hicho choo cha ndege cha njiwa hicho chenyewe ni najisi, lakini ukishakuimaliza ile nguo ngozi kuisafisha, huwezi kuiswalia tena kwa sababu ya bado iko katika hukumu ya nguo ambayo ni najisi. Kwa hivyo utaitahirisha tena. Kwa hivyo kuna kuitoa ile kuifanya dabghi, kisha baada ya kuifanya dabghi ndio uifanyie tathhir. Baada ya tathhiri sasa ndio uitumie. Naam.
Sababu unatuambia kwamba hakuna kuacha swala, kuchelewesha swala. Alisema mtu kama pengine huwezi kabisa kuswali kwa kutumia macho, lakini kama macho sasa kipofu, huoni.
Waldea naye na maswali mengine hata haeleweki. Fungueni Taalimu Almutaallim. Watu uliza maswali ambayo yajibika, yauliza maswali. Shukran. Someni Taalimu Almutaallim.
Wala budda wala basi budi litalibi lilmi, kwa mwenye kusangia elimu, min almudhakarati, kutokamana na kukumbushana, walmunadharati, na kushindana, walmutalaati, na kutungiana masala. Fayambaghi, basi yatakikaniwa, an yakuna, iwe, bilinsafi, kwa insafi, wataani, na upole, wataamuli, na kutaamali, wayataharaza, na ajikinge, ani sharabi, kutokamana na mayowe, walghadabi, na hasira. Fa inna almunadharata, basi hakika kushindana, walmudhakarata, na kukumbushana, mushawaratun, ni kushauriana, walmushawaratu, na kushauriana, innama, hakika si jambo lingine, takunu, huwa, liistidhari sawabi, ni kwa ajili ya kutoa sawasawa. Wadhalika, na hilo, innama, hakika si jambo lingine, yahsulu, hupatikaniwa, bitaamuli, kwa kutaamali, wataani, na upole, walinsafi, na insafi. Wala yahsulu, na wala haipatikanwi, bilghadabi, kwa hasira, washaghabi, na mayowe. Fa in kanat, ikiwa niyatuhu, nia yake, ilzama alkhasmi, ni kulazimisha utetezi, fala tahillu, basi halali, almunadharatu, kushindana, wa innama, na hakika si jambo lingine, tahillu, ni halali, biidhari lhaqi, kwa kudhihirisha haki, watamwini, na kutamaliza, walhilatu, na hila, fiha, ndani yake, la tajuzu, haifai, illa, isipokuwa, idha kana alkhasmu, zama akiwa mtesi, mutaamidan, ni mwenye kufanya uzito, la taliban si mwenye kutafuta haki. Wa kana Muhammad, na alikuwa Muhammad ibn Yahya, kijana cha Yahya, rahimahullahu, amrehemu Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, idha tawajjaha, zama ikimwelekea, alaihi, juu yake, alishkalu, mushkili, walam yahdhuruhu, na wala haikuhudhuria yeye, aljawabu, jawabu, yaqulu, husema, ma alzamtahu, kile ulicholazimisha, lazimu, kinalazimia, wa ana, na mimi, fihi, ndani yake, nadhirun, ni mwenye kutazama. Wa fawqa kulli dhi ilmi, na juu ya kila mwenye elimu, alimun, ni mjuzi. Wa faidatu lmudhakarati, na faida ya kutungiana masala, walmunadharati, na kushindana, aqwa, ni nguvu zaidi, min faidati lmudhakarati, Walilma elimu ni sharti kwa masharti yake, liman kwa yule ambaye kwamba khadamahu ameitumikia, an yaj'ala nnasa, awajalie watu, kullahum wote, khadamahu.
Bismillahi rahmani rahim. Wayambaghi, na yatakikana, litalibi lilmi, kwa mwenye kuzengea elimu, an yakuna, awe mutaamilan, ni mwenye kutamali, fi jamii lawqati, katika nyakati zote, fi daqaiqi lulumi, katika undani wa ilmu, wayatada dhalika, na alizoee hilo. Fa innama, hakika si jambo jengine, tudraku, hudirikiwa, addaqaiqu, faida za ndani, bitaamuli, kwa kutamali. Walihadha, kwa ajili hii, qila, kumesemwa, taamal, taamali, tudrik, utapata. Wala budda, wala hapana jinsi ya budi, min ataamuli, kutokamana na kutamali, qabla alkalami, kabla ya mazungumzo, hatta yakuna sawaban, mpaka yawe ni usawa. Fa inna alkalama, hakika maneno, kasahmi, ni kama chembe, fala budda, hapana jinsi ya budi, min taqwimihi, kutokamana na kukinyoosha, bitaamuli, kutoka fala budda, hapana jinsi ya budi, min taqwimihi, kutokana na kukinyoosha, bitaamuli, kwa kutamali, kabla rami, kabla ya kuachilia, hatta yakuna musiban, mpaka awe ni mwenye kupata. Qala fi usuli lfiqhi, amesema katika usuli lfiqhi, hadha aslun kabirun, hili ni shina kubwa. Wa huwa, na shina lenyewe, an yakuna kalamu lfaqihi, yawe maneno ya mwanachuoni wa fiqhi, almunadhiri, mwenye kushindana, bitaamuli, ni kwa kutamali. Waqila, na kumesemwa, rasul aqli, kichwa cha akili, an yakuna alkalamu, ni yawe maneno, bitathabuti, ni kwa kuthubutisha, wataamuli, na kutamali. Qala alqailu, amesema mwenye kusema, uswika, na kuhusia wewe, fi nadhmi lkalami, katika utungo wa maneno, bikhamsatin, kwa mambo matano. In kunta, ukiwa, lilmuswi, kwa mwenye kuhusia, ashafiqi, mwenye kite, mutian, ni mwenye kumtii. La tughfilan, usijisahauzishe, sababa alkalami, sababu ya maneno, wa waktahu, na wakati wa maneno, walkaifa, na vipi, walkamma, na ngapi, almakana, mahali, jamian, zote. Wayakuna, na awe, mustafidan, ni mwenye kutaka faida, fi jamii lahwali, katika hali zote, min jamii lashkhasi, kutoka kwa watu wote. Kesho inshallah, Jumamosi tutaanza hiwa yakuna mustafidan, sawa, kwa sababu maneno yamevuta na yameingiliana. Leo tutasoma hizi kidogo. Bismillahi rahmani rahim. Wayambaghi, ni atakikaniwa, litalibi lilmi, kwa mwenye kuzengea ilmu, an yakuna, awe, mutaamilan, ni mwenye kutamali, fi jamii lawqati, katika nyakati zote, fi daqaiqi lulumi, katika undani wa ilmu. Wayatada dhalika, alizowee hilo. Fa innama, hakika si jambo jingine, tudraku, hudirikiwa, addaqaiqu, faida za ndani, bitaamuli, kwa kutamali. Walihadha, kwa ajili hii, qila, kumesemwa, taamal, taamali, tudrik, utapata. Wala budda, wala hapana jinsi ya budi, min ataamuli, kutokana na kutamali, qabla alkalami, kabla ya mazungumzo, hatta yakuna sawaban, mpaka maneno yawe sawa. Fa inna alkalama, hakika maneno, kasahmi, ni kama chembe, fala budda, hapana jinsi ya budi, Min taqwimihi, kutokamana na kukinyoosha, bitaamuli, kwa kutamali, kabla ramyi, kabla ya kuachilia chembe, hata yakuna musiban, mpaka awe ni mwenye kupata. Qala fi usuli lfiqhi, hadha aslun kabirun, hili ni shina kubwa. Wa huwa nalo an yakuna kalamu lfaqihi, yawe maneno ya mwanachuoni wa fiqhi, almunadhiri, mwenye kushindana, bitaamuli, ni kwa kutamali. Waqila, na kumesemwa, rasu laqli, kichwa cha akili, an yakuna alkalamu, ni yawe maneno, bitathabuti, ni kwa kuthubutisha, wataamuli, na kutamali. Qala alqailu, amesema mwenye kusema, uswika, na kuhusia wewe, fi nadhmi lkalami, katika utungo wa maneno, bikhamsatin, na mambo matano, in kunta, ukiwa, lilmuswi, kwa mwenye kuhusia, ashafiqi, mwenye kite, mutian, ni mwenye kutii, la tughfilan, usijisahauzishe, sababa alkalami, sababu za maneno, wa waktahu, na wakati wake, walkaifa, na vipi, walkamma, na ngapi, almakana, mahali, jamian, kwa pamoja. Someni hizo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa yanbaghi, inatakikaniwa, litalibil ilmi, kwa mwenye kuzengea elimu, ayakuna, awe mutaammilan, ni mwenye kutaamali, fi jamii alawqati, katika nyakati zote, fi daqaiqi ulumi, katika undani wa elimu, wayatadhalika, na azoee hilo, fa innama, hakika sio mwingine, tudraku, hudrikiwa, adaqaiqu, umaitazanaji, bitaamuli, kwa kutaamali. Walihadha, na kwa hilo, qila, kumesemwa, taamali tudraku, tutapata, wala budda, na wala pana jinsi ya budi, min ataamuli, kutokana na kutaamali, kabla alkalami, kabla ya maneno, hata yakuna, mpaka yawe, sawaban, sawa. Fa inna alkalama, hakika maneno, kasahmi, ni kama chembe, wala budda, wala pana jinsi ya budi, min taqwimihi, kutokana na kuinyoosha, bitaamuli, kwa kutaamali, kabla rami, kabla ya kuachilia, hata yakuna, mpaka yawe, musiban, mwenye kupata. Qala, amesema, fi usuli lfiqhi, katika usuli lfiqhi, hadha aslun, kabirun, kubwa, wa huwa, nayo, an yakuna, iwe, kalamu lfiqhi, maneno ya mwanachuoni wa fiqhi, almunadhiri, mwenye kushindana, bitaamuli, kwa kutaamali. Waqila, na kumesemwa, rasul aqli, kichwa cha akili, an yakuna kalamu, yawe maneno, bitathabuti, kwa kuthubutisha, wataamuli, na kutaamali. Qala alqailu, amesema mwenye kusema, usika, na kuhusia wewe, fi nadhmi lkalami, katika utungo wa maneno, bikhamsatin, kwa mambo matano, in kunta, ukiwa, lilmusi, mwenye kuhusia, ashafiqi, mwenye kite, mutian, mwenye kutii, la tughfilan, usisahaulishe, sababa alkalami, sababu ya maneno, wa waktahu, na wakati wake, walkaifa, na vipi, walkamma, na ngapi, walmakana, na mahali, jamian, kwa pamoja.
Bismillahi rahmani rahim. Masala ya leo ni masala ya kutaamali. Masala ya leo twafundishwa kwamba jizoweshe kutaamali katika masala ya kiilmu. Sawa, kutaamali maana yake ukisoma masala jifundishe ile kuyaangalia kwa makini. Je, hapa akusudia nini? Je, hapa ndio utapata ile faida ya ndani ya ilmu. Tudraku ilmu, yudraku ilmu bitaammul. Ilmu hupatikana zamani mtu anapokuwa na taamul, wataamali, wafuatilia, waangalia, wachunguza, ndio utapata ilmu. Na kuzungumza, usizungumze bila kufikiria. Kuzungumza usizungumze bila kufikiria, kwa sababu maneno ni kama kile chembe, ukiachilia ule uta ule au kile chembe kikienda kama hukulenga utakosa, si ndio? Na maneno kama hukuyachagua pia vile vile utakosea. Na katika maneno angalia vitu vitano. Uswika fi nadhmi lkalami bi khamsatin In kunta lilmusi shafiqi mutia. Sawa. Jambo la kwanza, sabab alkalami. Kwa nini mimi nazungumza? Sababu. Kwa nini? Kwani kila mahali mpaka uzungumze wewe? Kwani kila jambo mpaka ulizungumze? Naeleweka? Lakini unkwenda mahali ajali ntokea, gari ngongana, kwani mpaka wewe lazima uambie watu wewe, mimi nimekuja? Kuna lazima gani? Tufahamiana? Kwa hivyo kwanza, kabla hujazungumza, angalia sababu alkalami. Mimi kwa nini hapa nizungumze? Sababu nini? Pili, wa waktahu, wakati wake. Je, huu ndio wakati wa mimi kuzungumza? Kwa sababu yaweza kuwa sababu ya kuzungumza unayo, lakini je, huu wakati ndio? Tufahamiana? Yaweza kuwa sababu unayo, lakini ukazungumza wakati ambao ulikuwa si wakati wake, badala ya kupata ukakosea, si ndio? Jambo la tatu, walkaifa, sababu ushaipata na huu wakati ndio kabisa kuzungumza, lakini walkaifa, nizungumze vipi? Tufahamiana? Walkaifa, ile namna ya kuzungumza pia uipangilie. Wanasema si kila neno huzungumzwa wala si kila tamshi hutolewa mbele za watu. Sawa, kuna maneno mengine ni kweli, lakini vipi nitazungumza haya maneno? Hiyo ndio ya tatu. Ya nne, walkamma, ngapi? Sawa, sababu iko, wakati ndio, namna ya kuzungumza pia ninayo. Walkamma, maneno mangapi? Sawa, jipangie yale maneno kulingana na hii mambo hapa yalivyo. Hapa nitazungumza kama jumla mbili tatu hivi, au nitazungumza matamshi matano kisha nitanyamaza, khalas. Walkamma, usizungumze kama ambaye ni gazeti zima wawasomea watu. Kisha la mwisho almakana, hapa mahali hapa ndipo pa kuzungumza. Kwa hivyo kabla hujazungumza fikiria sababu ya kuzungumza nini, wakati wa kuzungumza ndio, vipi nitazungumza na ni maneno mangapi nitayazungumza, na mahali pa kuzungumza ndipo. Fikiria haya mambo matano. Ukiona yote matano yamekamilika, zungumza. Ukiona haya matano hayajakamilika au moja halijakamilika, si lazima uzungumze. Hadhiri ya shabab. Haya, hii ndio darasa yetu ya leo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu inshallah asitukoseshe baraka ya ilmu kwa madhambi yetu, atufungulie na sisi futuha al-arifin. Rabbana anfa'na. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا، قرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، نحظى بالخير ونكفى كل شر، وآخر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن دعاء لا يستجاب له. رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم، يا رب موسى وهارون، ويا رب إبراهيم، ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم، ارزقنا العلم، ارزقنا العلم، وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.